Simamia TV imefika katika kanisa la FPCT tawi la Kumwuzuza, na hapa siku ya leo tumefika kwa lengo la shughuli ama sherehe ya ubatizo, ikiwa ni siku moja baada ya shughuli ya ubatizo kufanyika kanisani hapa, na watu ambao wamefanyiwa ubatizo wakiwa sio chini ya 12. Unaweza ukaona kanisa hili ni kanisa ambalo ni kazi mpya katika parishi ya Kabanga, lakini wameweza kufanikiwa kujenga jengo lao kwa kiwango hiki ambacho unaweza ukakishuhudia, na ni kawaida kwa makanisa ya vijijini kuanza kwa ujenzi wa aina hii. Hivyo tumefika hapa kwa ajili ya shughuli hii, lakini tu nikukumbushe kwamba kama wewe unahitaji kufanyiwa shughuli yako kama hii, ama una shughuli nyingine iwe ni ya kanisani, msikitini na sehemu nyingine kama birthday, kipaimara, ubatizo na vitu vingine vinavyofanana na hivi, basi Simamia TV tupo kwa ajili yako na tunapatikana kwa namba ambazo utakuwa ukiziona katika kipindi hiki. Uko nami Anko G, ungana nami tunapoenda kwenye ibada ambayo inaendeshwa na mchungaji Jacobo Felix Bisakumbwa ambaye ni mchungaji wa parishi hii ya Kabanga. Na nikukumbushe tu kwamba kama hujasubscribe pia inabidi ufanye hivyo, kwa sababu Simamia TV tunakuletea vitu vizuri ili uweze kufurahia. Nisiwe mwongeaji sana, basi nikupeleke moja kwa moja kanisani.
Yapo masharti kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Watu walioshirika na Yesu pamoja na Mungu Baba, kama walikuwa ni wachawi, wanaacha uchawi moja kwa moja. Amen. Wale waliokuwa ni wazinzi wanaacha uzinzi moja kwa moja, wanaambatana na nani? Na Yesu. Yesu asifiwe sana. Wale wagomvi na wale ndugu zangu ambao tulikuwa pamoja kuko tushatoka, wale wanaokunywa na kulewa sana, haleluya, unaacha ulevi kabisa kabisa, na kikonde kinatulia kisitembee tena. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, kwenda nusu mwaka, wale watu watakuwa, unajua mtu unaweza kumsomea maandiko, si ndio? Unasoma maandiko na unashuhudia, lakini yeye sana sana atafanya upelelezi kwako sana kujua. Yesu asifiwe sana. Sana kujua. Alazi anajua kwamba wewe ni mtu ambaye ni mtu wa magomvi katika familia kila siku. Hata kama utasema neno la Mungu, lakini atakuwa anasikiliza hivi yale magomvi yametoka. Haleluya. Yeah? Basi anakujua kwamba wewe ni mtu tu, ukienda Kabanga unakwenda peke yako, lakini ukitembea kilomita moja utaanza kupata rafiki wa pili, kilomita ya pili utapata mwingine, na kwa mazungumzo mengine ambayo siyo ya kufanya nini, ya kumwinua Kristo. Utakaporudi wale waliokwenda nao hurudi nao, unarudi na wengine. Sasa umeokoka na umebatizwa, ataka hivi wale marafiki wa uongo na nini bado anaenda nao au ameachana nao? Haleluya. Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo watu wataangalia. Na katika hayo sasa, kama utakuwa wakiona kweli umeacha, ndipo atasema kwamba kuna Yesu anayebadilisha watu na kuwaingiza katika mfumo wa kiutakatifu wa kimungu. Asifiwe Yesu. Inaeleweka? Sauti hii yasikika huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo sasa watu watafanya nini? Wataitika na watakuja kwa Bwana, na neno la Mungu atalipata, itawajenga na kuwaongoza. Haleluya. Jana tulipokuwa tunatoka Yordani, kwanza tunaenda, tulikwenda msururu mzima kabisa, tunaimba pambio. Lakini ile kwenda watu walikuwa wanasimama chini ya barabara, juu ya barabara, tunapita katikati kama malaika. Wanatucheki, wanatuangalia. Kuna watu wakaona, sasa watu wengine wakaona, mbona fulani, mbona yeye ameokoka, amekwenda kubatizwa, ngo huyo kweli, ya. Ngo kama huyo ngataweza, ngo kama ataweza kweli, mbona mimi nitafanya nini? Mbona mimi nitakuja. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Hao watu wapo. Hao watu ni wabe wakisimama Wakifanya nini? Wakisimama. Jamani, waombe. Hawa inaweza kuwa ni mwanzo wa kazi na mwendelezo wa kazi. Lakini hawa inaweza kuwa ni mwanzo wa kazi na mwisho wa kazi. Siku wakirudi nyuma, wakishindwa, wakarudi tena kunywa pombe, wakarudi tena kuwa wake wa pili, wakarudi tena kuwa marafiki wengine, wakarudi tena kuleta waganga wa kienyeji, wakaanza kutambikia. Injili kumwuzuza imekufa. Vigelegele na nini vyote hakuna. Watabaki wanawaambia. Unajua watu wanajua kucheza muziki wakiwa wako kwenye sehemu kitu. Unajua sisi tuliwaambia sisi wenye pombe hai asingeliweza. Yule asingeliweza. Sinaona amerudi kwetu. Haleluya. Wanaanza kucheza twisti ya kutukejeli sisi tuliokoka na watumishi wa Mungu kwamba hamuna. Atamwambia na jirani yake, atamwambia na mwingine, taarifa zitafika Kabanga, taarifa zitasifika Mabawe, zitakwenda na kila sehemu zote kwamba hamna. Injili inafanya nini? Inapata sasa ugumu, inaanza mlima kusimama nini wapi? Mbele, kwa sababu utashuhudia kwa fulani jamu nani yeye yari yaje, ko vyamumingaje. Nani shakeza gutetererwa? Oya mama sinoza gutetererwa, naramaze kubona abandi kune vyabaye. Haleluya. Yeah. Sasa watu hao tuwaombee na tuwe kweli na tuwe pamoja nao kwa maneno ya Mungu ili wasirudi nyuma. Mwili wa Kristo uende kujengwa katika mazingira na watu wote kwa nani? Kwa Yesu. Na siku moja tushukuru Mungu kwamba wewe Mungu unatenda maajabu na unafanya. Asifiwe Bwana Yesu. Kanisa mpo? Mnasikia? Ye kanisa vijana mupo? Ile miziki yenu na twist za kule migombani na njia panda na nini. Oya, gonga tano. Unasemaje jioni saa 12 chini ya mwende? Okay. Haleluya. Tuache kwa jina la nani? Tuwe na nani? Tuimbe pambia kweli inayomsifu Kristo na Mungu Baba na yenye kuona matendo yaliyothabiti sawa sawa, watu wasome kwako na kesho waje siku moja ile kushuhudia na wao wakifanya nini? Wakibatizwa. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Muwe chumvi na nuru kwa watu wote, mfanane na Kristo Yesu mliyempokea, mvae kama tulivyopata neno la msingi kwamba tusiwe watu wa kutoshika Biblia kanisani, tukifika huko nyumbani au tukishuka barabarani Biblia unaificha yetu asiione. Kwa sababu jana walikuona chini ya mwembe umesimama na fulani amevaa suruali ambayo haina vishikizo, ukiangalia mbele na nyuma hapaeleweki. Haleluya. Mumesimama mguu upande mwingine mguu nyuma. Yesu asifiwe. Sasa naanza kuimba kwa Yesu ni haleluya, kwa Yesu anaokoa, haleluya, haleluya. Hey. Watakushangaa. Watasema hawa nao wamechizi au namna gani? Hawa kweli wana roho wa Mungu, ni Mungu anafanya kazi. Watasema kama ni hapa, kama yule yuko pale na anafanya mambo kama hayo na yuko pale kanisani anakubalika, na hili sio, na mimi siwezi kwenda. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema tuwe wahitaji. Wahitaji tuwasaidie, kwa sababu kwamba sema kwamba ambaye amekubali kuokoka na kumpokea Yesu na kuwa Bwana wake katika maisha yake, yeye ni tajiri. Ni tajiri. Yesu asifiwe sana. Kidogo kikubwa ulicho nacho unashirikiana na wenzako na kwa kuwasaidia wale ambao hawana. Yesu asifiwe sana. Angalau hata mimi nikija kwako usinipe sile na wewe mafuta na nini, wala usinipakue chakula na nini, kwa sababu na mimi tunaweza tukakutana sehemu nyingine, mimi nikakununulia soda, si sawa? Sinaweza nikakununulia. Mwangalie huyo mwingine ambaye amekosa cha kufanya nini, cha kuhudumia hao wapita njia au na wageni. Asifiwe Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa njia hiyo watu tunawapata na tunawaleta kwa nani? Kwa Yesu. Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapa katika kanisa la FPCT tawi la Kumwuzuza, kata ya Mabawe wilayani Ngara mkoani Kagera, ulikuwa nami Anko G, na naamini kabisa umefurahia ibada ya siku ya leo ambayo iliangazia sherehe watu ambao wamebatizwa ikiwa ni siku moja, maana jana hapa kushiriki katika sherehe kusherehekea watu ambao wamebatizwa na mbili. Unaweza ukashuhudia ni kazi mpya ambayo inafanyika hapa na ni kwa mara ya pili wakibatizwa, na awamu hii wakiwa wameongezeka zaidi na kuwa 12. Kwa maana hiyo kwamba kanisa hili linaonyesha ni kiasi gani linakuwa kwa kasi. Lakini pia kama wewe ni mfuatiliaji wa Simamia TV na unatamani tuweze kufika katika kanisa lako ama msikitini na sehemu nyingine kukufanyia shughuli yako, unaweza kututafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Tena tunapatikana kwa gharama nafuu kabisa na tunaweza kufika sehemu yoyote ambayo wewe unapatikana. Asante kwa kuichagua Simamia TV. Mimi ni Anko G, naendelea kutazama vipindi vingine.